Kweli mtu anaweza kuzungumza hayo magonjwa ya koo na yamegawanyika kwa kiasi kikubwa maeneo mbalimbali. Tunaelewa koo ni sehemu ambayo inatoka juu kabisa ya pua na inakwenda mpaka sehemu ambapo koo la hewa linaanza. Na kwa kiasi kikubwa ndiko ambako magonjwa mengi yanatokea, ingawa sisi pia tunadili mpaka kwenye koo la hewa na koo la chakula, kwa maana ya kwamba kuna watu wanashindwa kupumua vizuri na watu wanashindwa kumeza chakula vizuri. Kwa hivyo sasa hapa kuna matatizo mbalimbali, lakini ambayo yako kwa wingi zaidi na hasa sasa hivi kwa watoto ni haya yanayohusu tonsils au Kiswahili tunaita mafindofindo. Na kubwa zaidi kuna watu wanasema mtoto ana nyama za pua. Ni kweli zinakuwepo, lakini zinakuwa nyuma kwenye koo hilo la pua. Sasa hizi haya ndio mambo makubwa ambayo zaidi yanajitokeza kwa watoto kwa sasa hivi. Lakini pia kuna watu wanasikia kwenye koo kwamba kuna kitu kinamkereketa, anakuwa kama anatamani kumeza, lakini akimeza kile kitu hakimezeki. Lakini kuna wengine wanapata shida katika kuzungumza, ghafla anaona sauti imekata au inakwaruza au inaparama. Kwa hivyo na vyenyewe vinatokea kwa kiasi kikubwa. Lakini wapo ambao wanashindwa kumeza chakula. Hiyo pia inatokea aidha kwa kusikia maumivu au kwa kama kitu kimebana kwenye koo na sasa anashindwa kula. Alikuwa anaweza kula ugali, alikuwa anaweza kula wali, alikuwa anaweza kula viazi. Mara ghafla anaanza kuona hawezi kumeza vizuri hivyo vitu, na inakuwa mwendelezo, na mwisho wa siku anashindwa hata wakati mwingine kumeza mate yake. Lakini pia watoto tunaona wanakuwa na vitu mdomoni kama hizi pesa shilingi, hizi coins. Ghafla inakwenda kwenye koo la hewa au ghafla inakwenda kwenye koo la chakula. Kwa hivyo hayo ni matatizo yote ambayo yanaweza kutokea katika mfumo wa koo. Ni kwa uchache.
Kuna magonjwa ambayo yamekuwa ni common sana kwamba mtu anakuwa haya uvimbe hapa kwa tusema tonsils, ndio.
Ndio.
Pengine kwa haraka haraka wengi wanaamini kwamba tonsils inasababishwa na hali ya hewa ile baridi sana.
Ndio.
Wanaamini katika hilo. Pengine kwa haraka haraka ile sababu za kwa tatizo hili la tonsils kwa mtu inakuwa ni shida ni nini hasa? Nini chanzo cha tatizo hili la koo?
Ya tatizo la tonsil, kwanza nielezee kwa ufupi kabisa kwamba tonsils ni kiungo cha mwanadamu ambacho anazaliwa nacho na ni kiungo muhimu zaidi. Kinasaidia katika kutengeneza kinga kwenye eneo letu la mdomoni na kinywa kwa ujumla. Sasa kwa nini mtu anapata changamoto kama hizo za tonsils? Inatokea kwa sababu kazi ya tonsil ni kutengeneza kinga. Sasa pale ambapo huyu binadamu anakutana na uambukizo mara kwa mara, zile tonsils zinafanya kazi kubwa, kwa hivyo zinaanza kuongezeka ukubwa wake. Na zinapoongezeka ukubwa ndiko ambako mtu anaanza kupata changamoto ya kushindwa kumeza vizuri, changamoto ya kuzuia hewa kupita, na hasa tunaziona kwa watoto. Umeona? Na lakini pia kwa watu wakubwa inatokea. Baridi ni moja ya kitu ambacho kinaweza kusababisha mtu akawa anapata kila wakati hizo tonsil au tonsillitis au mafindofindo kwa lugha ya Kiswahili. Baridi inachangia kwa sababu baridi, kuna mwingine anakuwa ana mzio wa baridi au ana allergy na baridi. Kwa hiyo pale ambapo vile viungo vimehisi kuna ubaridi mkubwa eneo la mdomoni, vinafanya kazi ya kutengeneza cells, vinafanya kazi ya kutengeneza kinga kwa kiasi kubwa. Sasa zile seli ndio zinazokuja kuleta changamoto, mtu anaanza kuhisi maumivu, mtu anaanza kushindwa kumeza chakula. Lakini pia ukipatikana uambukizo wote na zile seli zikazidiwa, ndiko ambako maumivu yale yanatokea zaidi.
Kuna wale ambao unaweza ukaamka tu asubuhi, si ndio?
Ndio.
Ukajikuta umeamka asubuhi sauti imekata, huwezi tena kutamka ama sauti huwezi kuitoa, hata kama ukilazimisha kuitoa basi unapata maumivu makali. Hili nao tunaweza tukasema ni tatizo la changamoto ya koo ama ugonjwa wa koo, ama kuna nini ambacho huwa kinatokea hasa kwenye shida hii?
Asante ndugu mtangazaji, kinachotokea pale kinafanana tu kama hizo tonsils. Na nikazie kwamba tunazoziona kwa kiasi kubwa kwamba ni kubwa ni hizi tonsils ambazo ni kubwa, lakini tonsils zipo kuanzia hapo mdomoni zinakwenda mpaka kwenye koo la hewa. Na kule kwenye koo la hewa Kuna vitu tunaviita vocal cords. Maarufu huku mtaani tulizoea kuona mwimbaji akiimba vizuri anasema yule bwana ana vocal nzuri, anapiga vocal sana yule. Lakini lile neno vocal limetokana na hicho kiungo ambacho binadamu anazaliwa nacho na ndicho ambacho kinatuwezesha kuongea. Hata mimi naongea hapa vizuri kwa sababu vocal cords zangu zinafanya kazi vizuri. Sasa ukiamka tu ghafla asubuhi, pengine unashindwa kuongea vizuri. Inawezekana huyo mtu labda alikuwa na mafua, amepata allergy ya mafua ile, au labda vumbi, au kuna chochote kimepita kwenye hilo koo la hewa, na hasa hiyo sehemu ya box la sauti inayoitwa vocal cord, na zile vocal cord zikapata changamoto. Zikivimba zinafanya sauti inakuwa ya kuparama au ya kuparaza. Sasa zinaweza zikavimba kwa sababu ya allergy, zinaweza zikavimba kwa sababu mtu ametumia sauti yake kuzidi uwezo wake. Kwa mfano, mwalimu anapofundisha darasa au mtu yote anapohutubia watu wengi, anatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo kuna misuli ambayo ipo kwenye hizo vocal cords, ikichoka inaweza kuleta changamoto kama hiyo. Kwa hiyo matumizi makubwa ya sauti yanaweza kusababisha mtu akashindwa kuongea vizuri. Lakini kuna hilo swala la allergy, kwamba mtu amepata allergy yote, inaweza kuwa ni mafua, inaweza kuwa tu vumbi limeingia huko likaenda kuleta madhara kwenye hiyo vocal cord, mtu anashindwa kuongea vizuri. Lakini pia kuna watu wanaopata huku mtaani tunaita kiungulia. Kiungulia kikizidi, yale majimaji yenye asidi kutoka tumboni sasa yanarudi kwenye koo la hewa, na yakifika pale yanachoma choma. Kumbuka asidi inachoma choma. Kwa hiyo ikichoma choma zile vocal cords zinavimba, na mwisho wa siku mtu anashindwa kuongea vizuri. Kawaida hazitaki kuwa zimevimba, zinatakiwa kuwa katika hali yake ya kawaida ili ziweze kugusana. Zikigusana kuna pressure inayotengenezwa chini ya hizo vocal cords, ndio inayotuwezesha sisi kuongea vizuri. Kwa hiyo kukitokea tu mabadiliko katika hicho kiungo, huyo mtu atashindwa kuongea vizuri. Lakini pia kuna wanaopata vivimbe katika hizo vocal cords, pia wao wanaweza wakashindwa kuongea vizuri. Kuna wenye saratani katika koo la hewa, pia wao wanaweza wakashindwa kuongea vizuri. Kwa hizo ni moja au ni sababu chache tu ambazo zinaweza zikafanya mtu akashindwa kuongea vizuri.
Na msikilizaji, huyo ni Daktari Francis Kimwaga, daktari bingwa wa masikio, koo na pua, ambaye ametufikia kwa siku hii ya leo katika kipindi chetu hiki tukizungumza kuhusiana na matatizo mazima ya koo. Kwa siku hii ya leo tumejikita hapo na hicho ndicho ambacho tunakizungumza zaidi. Lakini kwa wewe ambao unatusikiliza kwa sasa, kama una swali, una chochote cha kuweza kuchangia ndani ya kipindi hiki, basi unaweza ukatupigia simu kwa nambari ya simu 0740 na kwa kutumia ujumbe wako mfupi, nambari ya simu ni 0746 11 22 35. Hapo tuma ujumbe wako mfupi, lakini pia una nafasi ya kuweza kutupigia simu kwa sasa. Nambari ya simu ni 0782 61 11 78. Piga simu kama una swali, una chochote cha kuchangia kuhusiana na matatizo ya koo, ndio ambayo tunazungumza kwa siku hii ya leo. Umemsikiliza hapo amesema maana ya maumivu ya koo, lakini pia matatizo ya koo, lakini pia visababishi vya na ama vyanzo vya matatizo haya ya koo. Lakini pia ameyazungumza hapo magonjwa ambayo yanatokana na mfumo huo wa koo, ameyazungumza vyema kabisa. Lakini kwa sasa Daktari Francis, mimi tumsikilize kwanza msikilizaji kabla sijaja kwenye swali hilo. Katika laini ya simu, halo,
Halo.
habari ya kwako?
Salama, habari za leo?
Salamu, unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Abdalla kutoka Igunga, Tabora.
Karibu sana kwenye mjadala kwa siku ya leo.
Bana, mjadala wangu siku ya leo ni kwamba mimi nina kijana mmoja hapa,
Ndiyo.
akiamka asubuhi mapema anafanya swala kwa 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 kwa, alafu akilala usiku anafanya, yani anahema kwa mbali kwa mbali kwa mbali kwa mbali, yani anahema kama kitu kinalia kinapiga miruzi si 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 si. Hilo nalo ni tatizo la koo au tatizo la nini nalo?
Asante kwa swali lako, daktari atakujibu hapa.
Ndio.
Bwana yeye anauliza hilo swali kwamba kijana wake yeye akilala na sauti anakuwa anatoa kwa shida.
Hiyo ni tatizo la koo ama ni nini?
Asante ndugu msikilizaji, tunashukuru kwa swali lako. Tatizo linaweza kuwa la koo na bahati mbaya hujatuambia ana umri gani, lakini ambacho naweza kusisitiza ni kwamba kwa sababu sasa hivi huduma hiyo ya kitaalamu inapatikana hospitali yetu ya mkoa wa Tabora, nipende kukushauri kwamba ni vizuri uje naye hospitali ya Tabora hapo Kitete, tutamuona. Tunafanya kliniki siku ya Jumatatu na Jumatano. Kwa hiyo karibu sana. Kwa vizuri nikimwona na nikamsikiliza, kwangu mimi inanisaidia. Inaweza kuwa tatizo la koo, inaweza kuwa labda shida iko puani, lakini sasa nikishamuona ndo nitakwambia kwamba ni changamoto ni ipi.
Lakini kwenye hili daktari pia tuje kwenye haya magonjwa. Umeyataja magonjwa haya lakini na visababishi vyake. Ningependa kufahamu zaidi kati ya magonjwa haya yote ni lipi ambalo linakuwa ni common, huwa linawapata watu wengi na wale ambao wanawafikia kwenye kliniki yenu?
Asante ndugu mtangazaji. Magonjwa kati ya nilotaja common ni hayo yanayohusu mafindofindo au tonsillitis pamoja na hizo nyama za pua. Tunapokea wagonjwa wengi na hasa kundi la watoto. Ninashukuru kwa sasa hivi kuna mwamko mkubwa kwa wazazi kutambua kwamba hii ni changamoto na sasa twende tukafuatilia hizi huduma. Watu wamekuwa wanasema kwamba kwa nini sasa hivi magonjwa haya ya pua, magonjwa ya koo au masikio yamekuwa na ongezeko kubwa. Kumekuwa na ongezeko kubwa kwa sababu ya kuongezeka kwa utaalamu na huduma sasa zinafikika kwa urahisi. Nitakupa mfano mmoja. Zamani kabla mimi sijaja hapa Kitete, baada ya kutoka shule, hata mimi nimekuwepo kabla sijaenda shule, tulikuwa tunawaandikia watoto tukiona ana changamoto anabidi aende Bugando, anabidi aende Benjamin Mkapa, inabidi aende Muhimbili. Sasa kwa sasa hivi mtu akisikia kwamba tayari daktari bingwa yupo Tabora, kwa hiyo watu wengi wanatufuata. Na ndio maana inaanza kuonekana kwamba mbona hii shida ni kubwa, ni kubwa. Shida ilikuwepo isipokuwa ule uelewa haukuwa mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi mtu akitibiwa, mtoto wake akipata huduma kama hiyo, anamwambia bwana, mimi mtoto wangu alikuwa na hivi na ametibiwa sehemu fulani na amepata huduma kama hiyo.
Na kuna simu ya msikilizaji hapa katika line ya simu. Halo,
Halo.
habari ya kwako?
Salama kiongozi.
Karibu sana kwenye mjadala wetu. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Samba Isanja Ndugu, nipo Mwalala Igunga.
Karibu sana kwenye mjadala wetu kwa siku ya leo.
Asante ndugu mtangazaji. Hivi uvutaji wa hewa chafu unaweza ukasababisha madonda ya koo?
Daktari anakusikia hapa, atakujibu swali lako eh.
Asante, nashukuru sana kwa TaaBoraFm kutufikia hapa Igunga, tunashukuru sana kiongozi.
Bwana anauliza kwamba uvutaji wa hewa chafu unaweza ukasababisha matatizo ya koo.
Asante ndugu msikilizaji, ni kweli kabisa uvutaji wa hewa chafu unaweza kusababisha matatizo ya koo. Hewa chafu inaweza kuwa moshi, na moshi huko katika aina nyingi. Kwa mfano moshi wa sigara. Tunapovuta sigara kuna kemikali ambazo zinabaki katika maeneo ya koo na mwisho wa siku mtu anaweza akapata saratani ya koo. Kwa hivyo tayari hiyo ni ugonjwa wa koo. Lakini pia katika kuvuta tu hewa chafu yote hizo imechanganyika na moshi au chochote kile, vumbi. Nimesema zile tonsil kazi yake ni kutengeneza kinga dhidi ya magonjwa, lakini dhidi ya vitu ambavyo vinaweza kuleta allergy. Kwa hiyo moshi ukifika pale unaleta changamoto katika zile tonsil na mwisho wa siku mtu anaweza akapata matatizo hayo ya tonsillitis. Kwa hiyo kuvuta hewa chafu tu ni tatizo mojawapo ambalo linaweza kuathiri mfumo wa koo.
Na msikilizaji huyo ni Daktari Francis Kimwaga kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, daktari bingwa wa masikio na koo na pua, ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo tukizungumza kuhusiana na changamoto ya koo ama magonjwa ya koo. Amezungumza mengi, lakini kwa kutoka kuzungumza hapo kuhusiana na magonjwa ambayo ni tunasema ni yanawapata mara kwa mara watu, ambapo amesema tonsils ndizo ambazo kinawapata ama ugonjwa ambao umekuwa ni kawaida pamoja na nyama za pua.
Daktari, kwenye hili pia kwa kutazama magonjwa ni mengi, si ndio? Lakini ningependa kufahamu zaidi dalili za magonjwa haya, kwamba mtu akihisi kitu fulani kwenye koo lake basi ajue tayari ameshapata ugonjwa wa koo, haijalishi kama ni tonsils ama ni ule ugonjwa wa unaoathiri mfumo wa sauti. Akihisi kitu fulani basi ajue hapa tayari ana matatizo ya koo. Ama kwa sababu mtu anaweza akasema mimi nina homa, lakini akawa na homa tu afu akasema mimi nina tatizo la koo. Dalili zipi hasa ambazo mtu akiwa nazo anakuwa anatambua kabisa hapa mimi tayari koo langu lina changamoto?
Asante. Nizungumzie hasa kwenye shida hii ya mafindofindo pamoja na nyama za pua. Kubwa zaidi hasa kwa watoto. Watoto kuanzia, kuna wengine wanaanza mapema chini ya mwaka mmoja, labda miezi 7, 8. Kubwa analokuja na linalalamikiwa na mzazi au wazazi ni kupumua kwa shida, kukoroma. Kukoroma ndio changamoto kubwa ya kwanza ambao wanakuja nayo. So mtoto wangu anakoroma sana, lakini akilala usiku anapumua kwa shida, anashtuka, mdomo unakuwa uko wazi, kwa anapumua kwa kutumia mdomo. Lakini kubwa jingine katika mafindofindo anapata homa. Kuna watoto wanaokuja wanakuwa na homa kali, inapimwa vipimo vingine malaria, anapimwa UTI, anapimwa labda typhoid na vingine vyote vinakuwa hakuna shida hiyo. Lakini ukija kumwangalia mdomoni unakuta zile tonsils zimevimba, ziko nyekundu, kuonesha kwamba zimepata uambukizo. Kwa hiyo atapata homa, atapata changamoto katika kumeza chakula. Kuna wengine wana homa au joto likiwa kali zaidi, kuna watoto wengine wanapata paka degedege. Lakini pia hata kwa watu wazima kinachokuwa kubwa zaidi kwamba anasikia maumivu makali wakati wa kumeza chakula. Hata wakati mwingine mate tu anashindwa kumeza mwenyewe. Lakini pia kuna dalili ya kuwa na harufu mbaya mdomoni. Kwa hiyo pia inaweza ikapelekea mtu akapata hiyo changamoto. Kingine wanapata mkereketo mkubwa kwenye koo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu anaweza kaamka tu asubuhi akapata mkereketo mkubwa, na sasa hicho kitaonyesha kwamba huyu mtu kweli sasa hivi ana changamoto ya koo.
Na msikilizaji, bado tunaendelea hapa. Hizo ni dalili ambazo amezitaja hapa Daktari Francis Kimwaga, lakini kwamba unatusikiliza hapa bado uko na nafasi ya kuweza kutumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi kama una swali, basi unaweza ukatuandikia hapo, nitalisoma hapa na daktari atakujibu vyema kabisa. Lakini pia unaweza ukatupigia simu kupitia nambari ya simu 07 82 61 11 78. Piga simu hapo tuzungumze, uliza swali, changia kwenye mjadala wetu ambao unahusu matatizo ya koo ambao tunazungumzia kwa siku hii ya leo. Lakini daktari, kwenye sababu hivi huwa tunaona kwamba kuna wakati ambao madaktari hata nyie mnatoa ushauri, bwana mtoto asipewe maji ya baridi, apewe ya uvuguvugu sijui ya moto. Lakini kuna wengine ambao wanaamini kunywa maji ya baridi sana inakuwa yanaleta shida hii ya koo. Unaweza kumwambia bwana itaniletea tonsils ama itakuwa ni inaletea shida. Pengine kwa wewe kitaalamu zaidi, maji ya baridi yanachangia kupata mtu haya magonjwa ya koo?
Asante mtangazaji. Sasa kwenye hili maji ya baridi sio kwamba tunayazuia kwa watoto wasitumie. Kinachotokea ni kwamba kama mtoto akitumia au kama mtu akitumia maji yakamletea shida ya koo, hasa hayo madonda koo, pale ndipo ambapo tunazuia mtoto huyu au huyu mtu asitumie hicho kitu. Lakini hatuna sababu ya kumzuia kutumia vitu vya baridi kama hapati changamoto hiyo.
Kuna ujumbe wa mtu hapa anasema, naomba kuuliza swali dokta, mimi nina shida kwenye koo, kuna kitu kinakeleketa lakini si kwa muda wote, na kikikereketa naanza kukohoa mpaka machozi yananitoka, na muda mwingi nashtuka usingizini, naanza kukohoa mpaka nahisi kupoteza fahamu. Naomba kufahamu, je, shida ni nini? Anaitwa Loveness wa Kiloleni.
Asante ndugu msikilizaji. Changamoto kubwa ya hilo, na hasa kwa sababu umezungumza mwenyewe kwamba unapata changamoto hiyo wakati wa usiku. Kama nilivyozungumza, mara nyingi kunakuwa na majimaji yanayotoka tumboni na yale yanakuwa na asidi, nimesema yanaweza kuja mpaka kwenye koo la hewa. Sasa yakipita, kumbuka koo la chakula na hewa ni vitu ambavyo ni majirani. Kwa hiyo yakitoka huko kwenye tumbo la chakula yanapanda, yanapita koo la chakula lile, yanakuja mpaka kwenye koo la hewa, na sasa yakifika pale kuna machache ambayo yanakwenda mpaka kwenye mapafu, ndio maana anasikia hiyo kukereketa na kukohoa. Na hicho ni kwamba mwili unatengeneza uwezo wake wa kuyaondoa au wa kuondoa kitu ambacho kimekwenda kule pasipo kuhitajika. Koo la hewa kazi yake ni kupitisha hewa tu. Kwa hiyo vikienda vitu vingine, ndio maana unakohoa ili kuvitoa.
Kuna mtu anaitwa Anton Rugendo yuko Igunga. Swali langu ni kwamba kuna muda usiku nikiwa nimelala koo huwa nahisi limekauka. Je, huwa linasababishwa na nini na mpaka inanilazimu ninywe maji ili kulainisha?
Asante msikilizaji kwa swali lako zuri. Changamoto bado ni hiyo hiyo ya kupata asidi, ya kupata majimaji yanatoka tumboni. Wengi tunasema ni kiungulia, na kinaweza kutokea bila wewe kuhisi, ila tu kama hivyo anaamka koo limekauka. Kumbuka kinachokuja ni asidi au majimaji yenye tindikali, hiyo asidi, na eneo la koo halijatengenezwa kupokea hiyo tindikali. Kwa hiyo ikifika pale ndio inayosababisha huo ukavu. Kwa hiyo wanahitaji wote hawa wawili wanahitaji kuja kuonana na daktari na kusikilizwa zaidi na kupewa ushauri au matibabu kwa changamoto walionayo.
Juma Adam kutoka Isebia hapo kwenye maji. Naomba kumuuliza daktari, mtoto akizaliwa kupewa maji ya kunywa hadi afikishe umri gani?
Asante msikilizaji. Madaktari bingwa watoto au madaktari wa watoto wanatushauri kwamba tunaanza kutoa vyakula mbadala baada ya miezi 6. Kwa hiyo tangu kuzaliwa mpaka miezi 6 mtoto ananyonya maziwa ya mama pekee. Maziwa ya mama pekee yana kila kitu, yana virutubisho, yana hayo maji ambayo yanahitajika na yana chakula cha kutosha. Kwa hiyo ndio maana tunashauri na wanashauri wataalamu wa watoto, mtoto asipewe chochote mpaka amefikisha miezi 6. Kwa hiyo kuanza kumpatia maji ya kunywa na vyakula vingine ni baada ya kufikisha miezi 6.
Na msikilizaji, endelea kunitumia ujumbe wako mfupi hapa, ukiuliza swali lakini pia ukichangia kwenye mjadala wetu kupitia nambari ya simu 0746112235. Hapo nitumie ujumbe wako mfupi, lakini kama una credit ya kuweza kupiga basi una nafasi ya kunipigia hapa. Nambari ya simu ni 0782611178. Nitumie ujumbe, piga simu hapo tuweze kuzungumza kila ambacho unatamani kiweze kuzungumzwa hapa na daktari kuhusiana na swala zima la koo. Katika laini ya simu, halo. Pole sana, kusi turejee ili kusudi tuendelee, lakini daktari, sasa kwa muda wetu huu ambao tuko nao, ningependa kufahamu zaidi magonjwa haya yanatibika ama matibabu yake ni yapi?
Asante ndugu mtangazaji. Magonjwa haya yanatibika na matibabu yamegawanyika sehemu kubwa mbili au tatu. Sehemu ya kwanza kuna ambayo ni ya ushauri. Baada ya kumuona mteja wetu tukamsikiliza, kuna sehemu ambayo tunaweza kumshauri na akaelewa. Lakini kuna sehemu ya pili inahusiana na matibabu yanayohusu dawa. Kwa kuna wakati tunatoa dawa kwa ajili ya changamoto hizo. Mfano hata kama ni madonda koo, anapokuja kwa mara ya kwanza yanaonesha kwamba yana hali ya uambukizo, ni lazima tumpatie dawa kwanza na tuje tumwangalie anaendeleaje. Kama itashindikana kwenye upande wa dawa, basi huwa tunafanya matibabu ya tatu ambayo ni matibabu ya upasuaji.
Operation.
Kwa mtu ambaye anayekereketwa, si ndio? Labda anapolala anaamka, matibabu yake huwa ni yapi?
Matibabu yake makubwa tunampatia kwanza ushauri, tunamwelekeza kwa nini hiyo dalili au kwa nini changamoto hiyo ameipata. Lakini anapewa ushauri na baada ya hapo tunampatia pia dawa na tunampa muda wa kuja kufuatilia na kuona maendeleo yake.
Kuna ujumbe hapa. Je, uvutaji wa ugoro unaweza kusababisha madonda ya koo? Anaitwa Mahona Mjika, yupo Mwalala Igunga.
Uvutaji wa ugoro au matumizi ya ugoro, sababu sidhani kama ugoro unavutwa, ila matumizi ya hiyo tumbaku maana ya ugoro hayawezi kusababisha madonda koo, isipokuwa yana hatari kubwa ya kupata saratani, na hasa saratani zinazotokea mdomoni na hata saratani zinazotokea kwenye koo.
Matumizi ya ugoro.
Kwa hiyo hilo ndo kubwa. Matumizi ya tumbaku kwa ujumla, iwe ni kuvuta sigara, iwe ni kutumia hiyo tumbaku kama umeweka kama ugoro, vyovyote vile vina vishawishi vikubwa vya mtu kupata saratani.
Naam, daktari, kwa kuhitimisha zaidi, tungependa kupata ushauri wako, msikilizaji apate ushauri wako kwa haya madonda ama magonjwa ya koo. Wewe kwa mtu ambaye hajui kuhusiana na ishu hii ya madonda ya koo, lakini pia ambaye pia wana imani, kuna wale ambao wanasema akipata tonsils hii anaenda kuchemsha maji ya chumvi. Bwana, hapo maji ya chumvi tu kwake inakuwa na shida gani? Lakini pia neno lako kwake unamwambia nini?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli watu wengi wamekuwa na hiyo hali ya kutumia maji ya uvuguvugu, wanaweka na chumvi na wanagogoa au tunaita kufanya gargling. Ni njia ambayo imekuwa inatumika mara nyingi, lakini siwezi kuizungumzia sana kwa sababu katika tafiti haijaonesha ni kwa kiasi gani inawasaidia watu. Lakini ambacho namshauri mtu akiona anapata maumivu kwenye koo, anapata changamoto kwenye koo, ni vizuri akaja tukamuona, tukaangalia ni nini ambacho kina, kwa sababu unaweza ukasema kwamba nina tonsillitis au ni matonsil, lakini kumbe kuna kitu kingine kinaendelea, ila tu kwa sababu kiko eneo hilo hilo la koo au lipo karibu na eneo la tonsils, wewe ukajua ni tonsillitis, lakini kumbe ni kitu kingine. Kwa hivi hicho ninapenda nitoe ushauri kwamba ukiona kuna tatizo, onana na wataalamu tukusaidie, tukuangalie na tukupe ushauri mzuri zaidi.
Lakini kwa sasa kulikuwa na swali ambalo liliulizwa wiki iliyopita, lakini turudili kwanza na lile la msikilizaji. Habari za hapo studio, kwa majina anaitwa Nicodemus, ningependa kujua dalili za madonda ya koo. Bili hapa turudie kidogo.
Dalili za madonda ya koo, ya kwanza ni maumivu kwenye koo. Namba mbili, maumivu wakati wa kumeza chakula. Wakati mwingine maumivu na mtu kushindwa kumeza chakula kabisa, lakini kunakuwa na homa, mtu anapata homa, kwa na mwili unachemka kama ambavyo anakuwa na malaria. Na watu wengi wamekuwa wanachanganya sana, akiona tu ana homa basi ameshakimbilia kwenye malaria. Lakini pia unaweza kuwa unakohoa mara kwa mara. Na hili naomba nisisitizie kidogo hapo ndugu mtangazaji. Watu wengi unakuta anakohoa au mtoto anakohoa sana, wanachokimbilia ni kwenda kukata kilimi au wengine wanakiita kimeza tonge, kidaka tonge sijui. Wengine wanakiita kidaka tonge, wengine wanaita kilimi, wanakwenda wanakata. Lakini hata akikata bado mtoto au mtu anaendelea kukohoa. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu na mimi kama daktari bingwa ninakizuia hicho kidaka tonge. Ni kiungo ambacho hakihusiani kabisa na mtu kukohoa mara kwa mara. Anakohoa mara kwa mara kwa sababu zile tonsils zinafuga wale wadudu, na sasa akitibiwa baada ya muda anarudi kukohoa tena.
Kuna ujumbe wa kwake anasema Mariam kutoka Igunga Mbagala, pongezi kwa daktari huyo bingwa, matumizi ugoro yanasababisha ugonjwa wa koo. Nafikiri umekwisha kulijibu Ni saratani.
Ndio. Changamoto kubwa ni hatari ya kupata saratani.
Na msikilizaji, bado tuko hapa, bado kama dakika 12 hivi tuhitimishe kipindi chetu hiki cha Amka, lakini pia tuhitimishe mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Bado na nafasi ya kuweza kuuliza swali kuhusiana na magonjwa ya koo kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Hapo nitumie ujumbe wako mfupi, lakini pia nambari ya simu 07 82 61 11 78. Nafasi ya kupiga simu bado uko nayo, tuzungumze kuhusiana na magonjwa haya ama matatizo ya koo. Tuko naye Daktari Francis Kimwaga kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, ambaye ni daktari bingwa wa masikio, koo na pua. Kwa maana hiyo mada iko sehemu husika na ndio maana majibu yamekuwa ni ya chapchap kwa haraka sana. Juma Sahani kutoka Igunga, Hani Hani sokoni, namuuliza daktari anisaidie. Kuna mtoto wangu ana umri wa miaka 12 ana tatizo la kukojoa kitandani, nitumie dawa gani? Huko niko afu kukojoa.
Asante ndugu msikilizaji, tumelipokea swali lako. Mimi ni mtaalamu wa koo, lakini kuna wataalamu wanaohusika na mfumo wa mkojo. Tunaomba umlete mtoto wako hospitali ya mkoa wa Tabora, atapata huduma ipasavyo.
Kwa sababu huku niko huku mfumo wa mkojo tutamtafuta ni nani yule daktari yuko vizuri sana kwenye jambo hilo, lakini kuna swala moja ambalo nafikiri tungehamia kwa sababu kwa dakika hizi chache hizi kuna swali ambalo liliulizwa wiki iliyopita kwamba kuna mtu kuwa kuto kuzungumza ama wale mabubu, mtu kuwa bubu, kwa sababu hapa tunazungumza kinachozungumza si ni koo, si ndio? Mtu kuto kuzungumza ama yule bubu, shida huwa ni nini? Aliuliza msikilizaji hapa wiki iliyopita, shida huwa ni nini? Chanzo cha mtu kuwa bubu huwa inasababishwa na nini?
Chanzo cha mtu kuwa bubu ni kuna, sasa sijui Kiswahili vizuri. Bubu ni ambaye hawezi kuongea na hasikii, kwa sababu kuna mmoja anashindwa kuongea ila anasikia.
Ni hawezi kuongea, kiziwi.
Bubu hawezi kuongea. Lakini sawa, hivi vitu vinafatana. Sawa, hauwezi kujibu kitu kama huwezi kusikia. Kwa mara nyingi hawa mabubu wanakuwa na matatizo yote mawili. Kwanza kusikia hawezi, hasikii vizuri, au uwezo wa kusikia haupo kabisa. Lakini pia na huo uwezo wa kuongea unakuwa haupo. Kwa hiyo anashindwa kuongea kwa sababu hajui anatakiwa aongee nini, kwa sababu hasikii ambacho wengine wanaongea. Kwa hiyo sisi tunaweza kuongea kwa maana ya muunganiko wa uwezo wa kusikia, lakini uwezo wa kujifunza, kwa sababu mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa hawezi kuongea, lakini anajifunza kadiri anavyoendelea kukua. Sasa anajifunza vipi? Anajifunza kwa kusikia kwanza. Anajifunza kwa kusikia. Ni sawa baba au mama atamwambia toto, mama, kwa kile kitu akikisikia kinakwenda kujengwa kwenye ubongo wake. Kwa akisikia mara ya pili anajua kwamba hapa kilikuwa kinamaanishwa hiki. Akisikia mara ya tatu hivi. Kwa hiyo kadiri anavyorudia kusikia kusikia, kwa anakuwa anaelewa kumbe nikifanya hivi au nikisikia hivi natakiwa nijibu hivi. Sasa kama hana huo uwezo wa kusikia, kwa hiyo hawezi kujua kwamba anatakiwa aongee kitu gani. Kwa hiyo bubu anashindwa kuongea kwa sababu ya kwanza, uwezo wake wa kusikia uko chini au haupo kabisa. Na hilo ni tatizo ambalo lipo kwenye masikio, ndani ya sikio la ndani kabisa. Kwa sababu sikio limegawanyika sehemu tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ile ya tatu inafanya kazi ya kubadili mawimbi ya sauti kwenda kuwa mfumo wa fahamu na kupelekwa taarifa kwenye ubongo kwa ajili ya tafsiri. Ndio maana nikasema mtoto anajifunza hivyo. Na ndio maana hata sasa hivi kwa teknolojia ilivyokuwa, kuna kitu wanakiita unapandikiza betri au cochlear implant kwa Kiingereza inaitwa cochlear, kwamba unapandikiza kifaa ambacho kinamfanya mtu aweze kuongea, lakini hicho kifaa huwa kinapandikizwa mapema kabla ya miaka 5 ili mtoto aanze kufundishwa. Kwa kile kinakuwa kama mbadala wa lile sikio la ndani. Ukija kupandikizwa mtu mzima, unaanza kujifunza kama ni A, inabidi A ianze kutamkwa tena ili ile mashine hii iweze kuchukua ile neno A na kulipeleka kwenye tafsiri ya ubongo. Lakini sasa mambo hayo huwa ni mpaka yafanyiwe kipimo. Tunafanya kipimo kuangalia sikio la ndani, lakini unaangalia kuna mfumo wa neva inayotoka kwenye sikio la ndani kupeleka taarifa kwenye ubongo. Kama kuna changamoto yoyote pale ujue. Au kwenye ubongo kwenyewe kuna maeneo yanayotafsiri.
Sawa, inasikia, linatafsiri na linapeleka taarifa sehemu fulani ili wewe uweze kujibu. Kwa hiyo ikishafikia hivyo, huyu mwathirika lazima apimwe hivyo vitu vyote, na sasa aambiwe. Na ikishindikana, ndipo ambapo sasa hivi tuna washauri kwenda kwenye kujifunza lugha ya alama. Kwa hiyo kuna watu ambao wamejifunza hivyo, hao watu wanashauriwa kwenda kwenye hizo shule zenye lugha ya alama, basi anawasiliana kupitia hivyo. Lakini ni mpaka kwamba ameshapimwa kwanza.
Kwenye hilo, kwenye kupandikiza, halafu hizo beti sijui umezungumza ni beti, si ndio?
Ndio.
Ni kwamba zenyewe kama ni mtu mzima ianze kwanza kutamka kama ni ya, uanze upya kama mtoto, si ndio? Hii imenizalishia nimezalishia swali moja ambalo linasema kwamba kuna uwezekano mtu akawa akifungiwa labda kwenye eneo ambalo hatowasiliana, hatopata mawasiliano tangu akiwa mdogo, anaweza akajengewa kuwa bubu ama inaweza ikawa vipi?
Asante ndugu mtangazaji, ni kweli kabisa. Mtoto ambaye amezaliwa akakaa sehemu ambayo hana mawasiliano na watu wengine, au wakati mwingine anaweza hata akawa nayo lakini kwa kiasi kidogo, atapata shida katika maendeleo yake ya kuongea. Kwa mfano, hata sasa hivi tunapata hiyo changamoto kubwa, watoto wanakuja na miaka 3, 4, 5, labda anatamka neno baba au hata hawezi kutamka kabisa. Lakini ukija kufanya vipimo wakati mwingine unakuta mfumo wake wa masikio na fahamu uko sawa, lakini kumbe huyu alikosa tu ule uwezo wa kuchangamana na watoto wenzake. Kwa moja ya mazoezi pia ambayo anashauriwa ni kwamba lazima achangamane na wenzake, kwa sababu kule kuna kitu atakuwa anajifunza, kama nilivyokuambia hivyo kwamba hata akikaa muda mrefu na wale wenzake kuna kitu atanasa, na wewe utaanza kuona mabadiliko fulani fulani. Kwa hiyo mtoto ambaye hachangamani na wenzake, uwezo wa kuongea unakuwa uko chini. Anaweza akaongea lakini itakuwa chini, au atakuwa mvivu sana kuongea kwa sababu hachangamani. Kwa hiyo hana uwezo mkubwa wa kujifunza tofauti na anavyofikiri mwenyewe. Kwa hiyo ukifungiwa sehemu ambayo huwezi kuongea na wenzako, na hasa kwa kile kipindi cha awali cha utoto, uwezekano ni mkubwa kwamba utashindwa kuongea kwa wakati.
Kwa sababu ya tatizo hili la mtu kuwa bubu, si ndio?
Ndio.
Lina pengine tunaweza nikasema ni tatizo la kuzaliwa, pengine kwa haraka haraka ile, kwa sababu kwa muda ambao tuko nao hapa, mtu anaweza anapopata anaweza akamgundua vipi kwamba mwanaye sasa hivi akifika umri fulani, mtazame mwanao labda afanya kitu fulani, kama ugundue kwamba huyu ana changamoto hii ya kuwa bubu ama ni kiziwi.
Ndio. Asante ndugu mtangazaji. Kuna muda ambao katika makuzi ya mtoto tunaanza kuviona hivyo vitu. Kwa mfano katika muda wa awali anapozaliwa mtoto anatakiwa alie, atoe sauti. Anavyotoa sauti kuna kitu ambacho tunajua okay, kumbe hapa ulimi wake uko vizuri na unaweza ukainuka na ukatamka. Kwa hiyo ikishindikana hiyo, lakini pia kadri anavyokuwa kuna yale maneno baba, mama, akiitwa anaweza kugeuka. Umeona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinaanza kukupa alarm kwamba kama unaweza ukamuita mtoto alafu ageuke ameshafikisha miezi 6, 7, 8, hawezi kutamka baba, mama. Lazima uanze kuanza kufuatilia kwa wataalamu kwamba hiki kitu kwa umri wake je, kiko sahihi au hakiko sahihi. Tunategemea watoto miezi 4 anapoanza kutambaa au anapoanza kukaa, ukimuita anaweza akageuka, au hata akisikia sauti ya mama utaona anageuka kujua mama anaongea wapi na hivi na hivi. Kwa hayo ni moja ya mambo ambayo mtu anaanza kuyaona mapema. Ikishindikana hapo mapema, basi awai katika huduma za afya ili aweze kuhudumiwa na kupewa ushauri.